Anasema taa haifichwi kifuka, haifichwi uvunguni. Wakati wa kufichwa wewe, inawezekana dunia na maisha vimekuficha sana, hali yako imekuficha sana, umekosa kujiamini kwa muda mrefu. Wakati wa kutoka pale uvunguni, halafu watu wakuone, dunia ikuone kwamba wewe ni nani, wakati umefika kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Watu waliokuwa na maono makubwa yatakwenda kudhihirika tu, kwa sababu wewe ni nuru, wewe ni taa. Taa ikaage uvunguni mwa kitanda, taa inapandishwa ikae juu ili wamulikie watu. Wewe Bwana ameweka karama ndani yako, halafu hazionekani. Kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana kuna watu wenye hila, hila za adui zikakuficha, akakuletea ugumu wa maisha, labda changamoto tofauti, lakini wakati umefika, Bwana akisema utainuliwa, utainuliwa kweli, na ataachilia mafuta ya kukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Mji hawezi kusitirika ukiwa mlimani. Wakati wako wa kuinuliwa, wa kupelekwa mlimani ili kila watu wakuone, wakati umefika. Mwambie mwenzako tuoge twende mjini. Wakati wa kuonekana kwako umefika kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu. Dharau sasa basi, dharau sasa inatosha, dharau sasa inatosha, dharau sasa inatosha, dharau sasa inatosha. Wakati wa kuonekana umeshika Biblia, alafu anasema huyu naye huwa anasali nini huyu? Wakati huo umeisha. Oh, kama shetani alitaka afanye kitu, ameshachelewa sana. Kosa lake ni kukuruhusu wewe uhudhurie ile kongamano. Yaani hilo ndio kosa, na atajuta miaka yote kwa sababu ameruhusu umehudhuria ile kongamano. Tutajuana tu. Kama kuna wahubiri tutakutana kwenye majukwaa, waimbaji tutawaona tu. Dunia itawatambua kwa jina la Yesu Kristo. Dunia itawatambua tu. Una kitu hata hapa uko upande huu, una kitu na ndoto fulani, huwa anakaa nako pale nyumbani, alafu nasema nitatokaje? Bwana nakutoa kwa jina la Yesu Kristo, anakupeleka mlimani Bwana. Dunia imekuficha sana, inatosha sasa, inatosha. So, wakati wengine wanapokea nguvu, kuna wengine wanashangaa. Okay, tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini. Taa nilizungumza juzi hapa. Taa nilikuwa nachambua habari ya taa. Kuna taa zingine kubwa za barabarani, kuna taa zingine za gari, kuna taa zingine za chumbani, kuna taa zingine kama hazina maana vile, lakini zipuuzie uone. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa wote taa za magari. Kuna zingine inawezekana ni kadogo sana, kataa ka dashboard kenyewe kakiwaka, sasa kapuuzie kale kataa uone, kwa sababu ndo kanako kuonyesha kwamba injini imehit, imepata moto. Ukiendelea kuendesha gari unakwenda kupata ajali. Inawezekana kataa kako kanaonekana ni kadogo sana, lakini hiyo haipunguzi umuhimu. Kakiwaka hako hako, kakiwaka hako hako, kataiongoza dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana watu wanakuona wengi sana, lakini kumbe wewe kuna kataa ka dashboard. Ole wake dereva ajifanye mjanja mjanja, ajifanye oh, mimi najali yale mataa yanayonimulikia kule mbele tu, atauona moto, atakula alikopeleka mboga. Kataa, inawezekana kataa ka dashboard. Ziko taa nyingine za chumbani, ziko taa nyingine. Mzee mmoja akasema kuna taa nyingine ukiwasha kama zile taa za uwanjani, hata ukisogeza maji ya huwa inapata moto. Hatuwezi kufanana. Maana yake ile sio taa, huwezi kuingiza chumbani taa ya namna ile. Watu hawezi kukaa hapo ndani. Tunatofautiana. Inawezekana ukajiona wewe ni taa kubwa sana uko barabarani, kumbe hata chumbani uingii. Tikiza bega la mtu, mwambie tuheshimiane. Niliwahi kusikia story ya mtu mmoja anasema kulikuwa na mchungaji mmoja kwenye kanisa fulani. Alikuwa akihuduma anaombea watu, kulikuwa na miujiza kibao. Miujiza mingi sana inatokea. Sasa siku moja akaja akakuta kuna kabibi kalikuwa kanakaa mbele, alafu akiambia piga mapige makofi kanisa zima, akapigaji. Akaambia sijui nini, piga mayowe, akapigaji, kamekaa tu pale. Sasa yeye akajisemea akasema, haka leo ngoja nikatolee uvivu. Akasema, we kabibi, mbona wewe mbona upo upo tu? Akasema, baba, sina tatizo lolote, sina tatizo lolote. Kakawa kanyenyekevu sana. Usiku alipolala yule mchungaji, Akaota ndoto hii, asema aliota ameenda mbinguni, akawa kama maono kabisa, amepelekwa mbinguni. Halafu malaika wakawa wanamtembeza, akasema unapomtumikia Mungu kule duniani kuna nyumba unaijenga huku mbinguni utakayokuja kuishi. Akasema sawa. Akampeleka kwenye nyumba fulani nzuri, ile nyumba ina furniture kila kitu. Alafu anasema ilikuwa imebaki sijui kidogo, kuna finishing ndogo sana zilikuwa zimebaki. Akafurahi sana. Malaika akamwambia hapana, hii sio nyumba yako, hii ni nyumba ya yule bibi. Akasema what? Nyumba ya kale kabibi? Akasema ndio. Akasema ngoja nikakuonyesha ya kwako. Sasa yeye kwenye kichwa chake, kwenye akili yake, akawa anasema, anatembea kwa kujitutumua, anasema kama kale kabibi kanako kaaga kimya kale, mimi ndio naombaga napasua speaker. Kama kale kanakaaga pale, nyumba ndio nzuri kiasi hiki, ya kwangu litakuwa gorofa. Akaenda akakuta ndo foundation kwanza. Akaanza kujifanya natoa mgomo. Sasa mbinguni huwezi kutoa mgomo. Akasema Mungu, hii nini? Akasema wewe unaposimamaga pale, yaani pamoja na mahubiri yako, karama zako zote, yupo yule mama huwa haishi kukuombea, analiaga tu, anasema Mungu, pamoja na madhaifu yake, anasemaga Mungu, pamoja na madhaifu ya huyu mtu, ponya hawa watu wanaokuja hawa, usiwaache hivi hivi, usiwaache hivi hivi, ponya hawa watu. Asema yule anakujua hata madhaifu yako yote, like, anafanyaga toba kwa ajili yako ili kuhakikisha kanisa linasimama, miujiza inasimama. Nini maana yake? Aliangaza katika kona yake. Umuhimu wake hakuona mchungaji, lakini mbingu iliona umuhimu wake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu hapa ambao huduma zao ziko nyuma ya pazia, hazionekani sana kama akina sisi ambao tunahubiri kwa sauti kubwa. Bwana atakuinua tu kwa jina la Yesu Kristo. Kazi yako itaonekana, kazi yako itaonekana. Mara kuna watu automatically tu ukisha inuka kidogo tu, wao ni maneno, unajidai, unajiinua, sijui nafanya nini. Ndio maana kuna watu hata tukihubiri hivi, namna tunapoongea kwa sauti kwa kujiamini, wanafikiriaga tuna kiburi, kumbe ni watu wakarimu, wapole, hatunaga tatizo. Sasa yaani ndio maana sikiaga siku zote, wahubiri wana kiburi, wanajiinua, wanajiinua. Sasa sijui bana. Sasa tukae kimya wakati Bwana ametuta, tukitoa shuhuda tu kesi. Sasa tukae kimya. Tukihubiri tuseme Bwana naweza, wanasema tunajiinua. Kwani nimesema mimi naweza au Bwana anaweza? We vipi? Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, ni kastori karefu kidogo. Nilizungumza habari ya jana juu ya mtu anaitwa Sauli kwamba alipoteza punda. Kumbe zile punda kupotea kilikuwa ni kisababu tu, lakini kumbe Mungu alikuwa anamtafutia ufalme. Na nilisema na watu hapa kwamba kuna watu wamekuja hapa ili waponye magonjwa, wana matatizo sana, lakini kumbe ilikuwa sababu tu, wanakwenda kutiwa mafuta leo vichwani na hali itabadilika kabisa. Amina. Na wataondoka na mafuta yao. Maanake alipotoka tu kumiminiwa mafuta, Mungu akambadilisha. Na siku ya leo Mungu atamimina mafuta kwa watu hapa, na Mungu atawabadilisha maisha yao, yatakuwa tofauti kabisa. Kilichotokea ni nini? Anasema basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Akaanza tu kutoa unabii. Amekutana na watumishi, ameungana nao, hajui chochote, akajikuta tu na yeye ameanza kutoa unabii. Ameungana tu na watu, amekuta wanaomba,